Marhaba, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha ujiunge nami. Mahakama ya ICC kwa hivi sasa inaendeleza vikao vyake vya kusikiliza ombi la Rais mteule Uhuru Kenyatta la kutaka kesi yake kurejeshwa katika kitengo cha kuthibitishwa kwa mashtaka. Upande wa mashtaka umesisitiza kwamba una ushahidi wa kutosha wa kuendelea na kesi hiyo dhidi ya Uhuru Kenyatta, na upande wa utetezi ukisema kwamba hatua ya kutupwa nje kwa kesi ya Muthaura baada ya kuondolewa kwa shahidi nambari 4 kumeathiri uzito wa kesi hiyo na kutaka mahakama kuidurusu kesi hiyo upya au hata kuitupilia mbali. Upande wa utetezi ukiongozwa na Stephen K wamesema kwamba ushahidi uliopo unakumbwa na utata kutokana na baadhi ya mashahidi kutoa arifa ya kukanganya, ikiwemo baadhi ya ushahidi unasema kwamba Uhuru Kenyatta hakuwepo katika baadhi ya mikutano aliyodaiwa kuhudhuria na kupanga mashambulizi dhidi ya wapinzani wao uliopelekea ghasia za uchaguzi mwaka 2007. Mahakama hii ya ICC inatazamiwa kutoa uamuzi huo baadaye hii leo.
Thank you, Madam President. The impact of the withdrawal of the charges against Mr. Muthaura, I'm afraid, can't just be dealt with in 10 minutes. I have to be frank about that, because it is clear that the prosecution acknowledged that without witness 4, there was no case against Mr. Muthaura. So you look at the evidence, and they said, we agree that in relation to him, there is no evidence remaining that can go forward to trial. Therefore, in relation to the Kenyatta matter, we are in the position of seeing whether their judgment in relation to the Kenyatta case would in fact have been incorrect. And that's why I want to address you upon the content of the confirmation of charges decision, which bears very careful reading. The basis of our Article 64(4) application is because with the withdrawal of OTP witness 4, the application by us is that in fact this is not now a case upon which the facts underlying the charges as found by the pre-trial chamber still exist. Therefore, this matter has to go back for reconsideration to the pre-trial chamber. Both Muthaura and Mr. Kenyatta were confirmed under Article 23A as indirect co-perpetrators of a common plan. And of course, one person can stand trial in respect of such an allegation.
Na mkiwa na masala yanayofungamana na mahakama ya ICC na kesi inayowakabili Uhuru Kenyatta na William Ruto, ni kwamba mmoja wa mashahidi muhimu katika kesi hiyo ambaye alikuwa toa ushahidi dhidi ya mgombea mwenza wa rais mteule Uhuru Kenyatta, William Ruto, amejiondoa kutoka kesi hiyo. Katika taarifa yake, shahidi huyo kupitia wakili wake aliitaka mahakama ya ICC kuondoa jina lake katika orodha ya mashahidi ambao watatoa ushahidi wao katika mahakama ya ICC, akisema kwamba hakushinikizwa wala kushawishiwa kwa njia yoyote ile kutoa ushahidi wake huo. Kujiondoa kwake basi kunaibua maswali kwamba je, mahakama ya ICC na upande wa mashtaka wa ICC utakuwa na kesi ya kutosha dhidi ya kesi hiyo?
Tarehe 7 mwezi Aprili mwaka huu, shahidi huyu ambaye jina lake tutalibana kwa sasa aliweka ithibati ya kiapo cha sheria kupitia wakili wake Paul Gicheru, akitaka ushahidi wote anaohusishwa nao katika afisi ya kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC kuondolewa na jina lake kuondolewa kutoka kwenye orodha ya mashahidi wa upande wa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC. Anasisitiza kuwa alichukua kiapo hiki kwa hiari bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Kwa mujibu wake ni kuwa muda kabla ya uchaguzi uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, anadai kupokea simu tatu kutoka kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC akiombwa kutobadili msimamo wake katika ushahidi anaohusishwa nao katika mahakama ya ICC wala kujiondoa kutoka kwenye kesi inayomkabili naibu rais mteule William Samoei Ruto. Shahidi huyu anadai maafisa kutoka ICC pia waliahidi kumnunulia nyumba nchini Afrika Kusini pamoja na kumnunulia kipande cha ardhi na nyumba nchini Tanzania mradi asalie kuwa shahidi wao. Katika muktadha huu anadai kupokea simu nyingine tarehe 15 mwezi huu wa Machi kutoka kwa Cynthia Tai ambaye ni wakili katika mahakama ya ICC akitaka kujua iwapo amekubali zawadi alizoahidiwa. Tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu, shahidi huyu pia anadai kukutana na maafisa wawili kutoka afisi ya kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC, mmoja kwa jina Paul kutoka Lebanon na Silverton kutoka Burkina Faso, ambao walimshawishi kutojiondoa kutoka kwenye kesi hii wala kutobadili msimamo wake na la muhimu kusalia kuwa shahidi wao. Hata hivyo, shahidi huyu akawaeleza kuwa hatobadili msimamo aliochukua katika hati ya kiapo ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu. Katika kutilia mkazo hili, shahidi huyu ameweka hati mpya ya kiapo kusisitizia msimamo wake hii leo. Katika barua kwa wakili wa shahidi huyu, wakili katika kesi hii kutoka mahakama ya ICC Cynthia Tai alikanusha madai kuwa wamehusika katika mbinu tofauti za kuwashawishi mashahidi dhidi ya kujiondoa katika kesi hii wala kuhusika katika kutoa ongo. Mahakama hiyo pia imeonya kuwa iwapo madai yaliyotolewa na shahidi huyu yatathibitishwa kuwa uongo, atachukuliwa hatua kali za sheria. Kujiondoa kwa shahidi huyu kunajiri wakati ambapo afisi ya kiongozi wa mashtaka wa ICC imewekwa katika darubini, hasa kufuatia uamuzi wa kumwondolea mashtaka aliyekuwa mkuu wa utumishi kwa umma Francis Kiremi Muthaura, hatua ambayo imemwacha na sababu ya kutoa maelezo ili kuondoa dhana iliyopo kuwa hatua hiyo imechangiwa na mabadiliko ya siasa nchini Kenya.
She will have to dispel that sort of impression that may be created in the minds of either the public or the court.
Kando na hilo, suala ambalo wengi wanajiuliza ni je, kuna hatua zozote za sheria ambazo zinaweza kumkabili shahidi kwa kujiondoa kutoka kwenye kesi?
Ile shida iko saizi ni ya kwamba pale kwa mahakama ya jinai vile munaita ya kimataifa, ni vigumu sana, huwezi kulazimisha mashahidi kwenda kule kupeana ushahidi. Na kama shahidi amekataa, sasa hiyo inafika ni kama unagonga mwamba hapo, kwa sababu ni vigumu sana sasa wewe ikuwe unaweza kushika mtu hapa Nairobi umpatie, hata ukimpatia pesa anaweza aenda kule pia na aseme hapana, mimi nimekataa hiyo maneno. Sasa isipokuwa ukuwe na njia mzuri ya kumpembeleza na labda akuwe pia yeye mwenyewe ni mtu na umuoneshe ya kwamba labda hakuna uoga na hakuna mtu atafuata yeye na akuwe ako na ushahidi, lakini kwa kawaida ni vigumu sana.
Wasomi wa sheria wanasema dhihirisho tosha ni kesi dhidi ya Muthaura ambayo imeondolewa pasina hatua kuchukuliwa dhidi ya shahidi maarufu kama shahidi nambari 4 aliyeondolewa katika kesi hii. Wanasema kibarua kinachomkabili Fatou Bensouda ni katika kufanya juhudi kushawishi mashahidi wake dhidi ya kujiondoa kutoka kwenye kesi hii. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hizo zinazofungamana na mahakama ya ICC, tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga amezuru Mombasa na kuwahimiza wafuasi wake kuwa watulivu na wasubiri mahakama kuu ifanye uamuzi utakaobaini yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu uliopelekea kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa rais mteule. Raila amekariri kuwa ana imani kuu kwamba mahakama itafichua ukweli. Mwanahabari John Juma na taarifa zaidi.
Akiandamana na baadhi ya viongozi wa muungano wa CORD kutoka Pwani na maeneo mengine ya taifa, hii ndiyo ziara yake ya kwanza kisiwani Mombasa wiki moja tangu awanie urais kwenye uchaguzi mkuu, ambapo kwa mjibu wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC alibwagwa na mshindani wake wa karibu Uhuru Kenyatta, ushindi ambao tayari anaupinga katika mahakama ya juu zaidi.
Tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba yale ambayo ilitangaza kule Bomas of Kenya ilikuwa ni sarakasi. Ukweli iko na mtaona mahakamani, mtaona vioja.
Akihutubia wafuasi wake waliomlaki barabarani, aliwataka wawe watulivu na wenye subra, hasa mahakama hiyo inapoendelea na kazi.
Mmekuwa na subra, mkawa watulivu.
Mkingoja kwamba haki itapatikana mahakamani.
Raila aliwapongeza wapwani kwa kumpigia kura kuwa rais na pia kwa wagombea viti vingine, hali iliyowezesha muungano wa CORD kuchukua takriban viti vyote katika kaunti zote za Pwani.
Jimbo lote la Pwani halikubahatisha. Jimbo lote la Pwani lilipitisha muungano wa CORD, na tuko tayari kusimama na Raila Odinga.
Wakiwa wamevalia fulana zenye maandishi nikinukuu, "I support the petition", yaani naunga mkono kesi iliyoko mahakamani, viongozi hao walikariri kuwa watashikilia kikiki wito wao wa kutaka demokrasia na haki itimizwe kwa wote.
Watu wengi wamepoteza uhai wao, damu imemwagika, jasho limetutoka, tukitafuta haki na usawa.
Ziara ya Raila inajiri siku moja tu baada ya rais mteule Uhuru Kenyatta pia kufanya ziara yake Pwani kurejesha shukrani kwa waliompigia kura.
Mimi Raila Odinga nilisema sitaki kujilazimisha hapo, lakini kama Wakenya mnipigia kura, mimi sitaki kusaliti Wakenya, nitasimama kwa haki ya Wakenya. Ujumbe wetu ni kwamba musife moyo, musife moyo, mambo bado.
Kando na ziara, viongozi wote walioshinda wakati wa uchaguzi mkuu mjini Mombasa walifanya kikao cha kwanza chini ya wenyekiti wa gavana mteule Hassan Joho kupanga mikakati ya utendakazi wao. Kauli mbiu ni jinsi ya kufanya Mombasa kuwa kaunti bora zaidi nchini. John Juma, KTN, Mombasa.
Na barabara kabisa kutoka kaunti ya Mombasa. Tuelekee kwingineko ambapo hatma ya Kenya ipo mikononi mwa majaji wa mahakama ya juu ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba idara hiyo inajitegemea bila kushinikizwa na watu au asasi nyingine za serikali. Alimanzo anatupa wasifu wa baadhi ya majaji hao ambao wameanza kuzitwalii lalama kuhusiana na uchaguzi mkuu zilizowasilishwa kwao na matarajio ya uamuzi wakati wote kuanzia wiki ijayo.
Hiki ndicho kikao cha majaji zaidi ya watano wa mahakama ya juu wanaotarajiwa kusikiza kesi ya uchaguzi mkuu. Majaji wenyewe ni Jaji Willy Mutunga ambaye ni jaji mkuu na ana tajriba ya kutosha na aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini kati ya mwaka 1993 hadi 95. Ni mwanaharakati wa kujitolea tangu miaka ya 70 akiwa mstari wa mbele kuhakikisha taifa lina demokrasia ya kutosha. Jaji Mohamed Khadar Ibrahim pia ni mmoja wa mawakili ambao walikuwa mbioni kuhakikisha Kenya inakuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Ana tajriba pana akiwa mtetezi wa haki za kibinadamu. Aliwahi kuwekwa ndani pamoja na Jaji Mkuu Mutunga. Jaji mwingine ni Njoki Ndung'u ambaye alikuwa mbunge maalum wa zamani ambaye alibuni sheria za kukabiliana na dhuluma za wanawake kando na kufanya kama wakili wa serikali na pia mwanachama wa muungano wa mawakili wa kike FIDA. Pia alikuwa mwanachama wa kamati ya wataalam ambao walitengeneza katiba. Mwingine ni Jackton Ojwang ambaye alikuwa mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi kisha kuteuliwa jaji wa mahakama ya kuu mwaka 2003 kabla ya kuangukia nafasi katika mahakama ya juu. Anafahamika barani Afrika na ulimwengu kote kama mojawapo wa mawakili wenye vipawa vya hali ya juu zaidi. Philip Kiptun ana shahada na shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Alikuwa jaji wa pili wa mahakama ya rufaa kupitishwa na bodi ya kuwachunguza majaji. Alianza katika mahakama ya juu mwaka 1987 kabla ya kupandishwa madaraka katika mahakama ya rufaa. Daktari Smokin Wanjala alikuwa ni naibu mkurugenzi wa tume iliyobanduliwa ufisadi nchini KAKA. Ana shahada ya uzamilifu ya mambo ya sheria. Kwa muda wa miaka 15 alikuwa mhadhiri wa mafunzo ya sheria ya kimataifa, haki za kibinadamu, sheria za ardhi na uhalifu katika chuo kikuu cha Nairobi. Majaji hawa wanatarajiwa kufanya uamuzi atakaoelekeza taifa hususan katika siku za usoni, hasa baada ya kuwasilishiwa malalamiko ya uchaguzi uliopita. Uamuzi wao ni wa mwisho huku kukiwa hakuna nafasi ya rufaa.
Day 9, there shall be a pre-trial conference. That is when the judges sit down with the lawyers and agree on the ground rules. What are the issues that can be raised? What are the areas to be covered? Whether all the affidavits have been filed.
Njia zitakazotumika kwenye maamuzi hayo ni kila jaji kutoa ithibati zake kuhusiana na uzito wa kesi na ushahidi kutoka kwa walalamishi. Na baada ya kutoa taarifa zao kila jaji, uzito utakaolemea upande wa kesi au dhidi ya kesi ndio itajulikana maamuzi yatakavyotolewa. Ni uamuzi unaotarajiwa kutolewa katika siku chache zijazo, uamuzi ambao
Naam, karibu tena.
Wakazi mtaani Dagoretti hapa jijini Nairobi waliovamia mbwa na kuwaua baada ya mtu mmoja wa makamo kufariki baada ya kudaiwa kuvamiwa na mbwa hao. Nako katika kaunti ya Nandi, mbwa mwitu wanaodaiwa kusababisha maafa pia wameuawa na maafisa wa KWS baada ya kuhangaisha wenyeji wa eneo hilo. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Kijiji cha Mutuini mtaani Dagoretti, kizaazaa kilizuka pale ambapo wenyeji waliojawa na hamaki tele walipotaka kudhihirisha ule msemo wa kutekeleza kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Lakini mara hii si msikitini, bali ilikuwa ni kwa kumuua mzee mwenye umri wa miaka 65 ambaye mwili wake ulipatikana asubuhi ya kuamkia leo. Hata hivyo, anayechunga mbwa hao alijitetea kwa
Zenye hata si hizi umbwa si ati ni umbwa zetu. Kuna umbwa zinatoka Marigoine ziko baka na kazi zimetoka Marigoine, zingine zimetoka huku upande huu zikakuja, sababu naona kuna chakula za watoto kukakuwa na umbwa nyingi.
Wakati niliingia hapa tu ulisema they are four. Tukakufuatilia ukasema si zako zinatoka from the compound but they are found within. Haya, from there ukatuambia ni tatu. How come that dogs zinatoka? You have fenced entirely your compound and the dogs are coming inside and you keep them. Na unasema si zako.
I don't have any.
Hizi nakutanga hapa ni za nani?
Hakuna yangu, zinatoka Marigoine.
Zinakaa hapa.
Inadaiwa mbwa hao wamekuwa wakiwasumbua wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu. Na huku visa vya mbwa kuhangaisha wananchi vikiendelea kukithiri, wenyeji waliojawa na hamaki kutoka kaunti ya Nandi wamewaua mbwa mwitu kwa madai ya kuwashambulia watu katika kaunti hiyo ya Wareng na Nandi. Hata hivyo, msimamizi wa shirika la KWS Uasin Gishu aliwataka wenyeji hao kutokuwa na hofu yoyote kuhusiana na kuvamiwa na mnyama yote yule wa porini. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech na mkufunzi Adel Amrouche ameelezea uwezekano wa Harambee Stars kupata ushindi dhidi ya Nigeria katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka wa 2014. Oliech ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza miongoni mwa wanasoka wanaosakata soka kule nje ya nchi kuwasili kambini hii leo, alisema kwamba wachezaji ambao wameteuliwa wako na tajriba ya kuweza kuletea Kenya sifa katika jiji la Calabar huko Nigeria.
Ni mazoezi ya aina yake katika uwanja wa City hapa jijini Nairobi, na nahodha Dennis Oliech anafuata maagizo ya kocha Adel Amrouche. Stars wana siku chache kabla ya kuondoka nchini kwa mechi muhimu dhidi ya mabingwa wa Afrika Nigeria siku ya Jumamosi. Na licha ya tajriba walionayo Nigeria, Oliech amesema kuwa Harambee Stars ina uwezo wa kupata matokeo bora.
I think it's possible. I don't see anything difficult. I mean, Burkina Faso did, and we won them here. So even us, we can do it there.
And I believe for my players, we don't scare this game. It's football. And I have player also. It's not the end of the world. We have player. It's football, still football result. Maybe we can win, maybe we can draw, but we work to win.
Kulingana na shirikisho la Kenya FKF, wengi wa wachezaji wanaosakata soka nje ya nchi hii ambao waliitwa kambini watakuwa mazoezini hapo kesho. Kocha Amrouche amesema kuwa kutofanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wote hakutaathiri uchezaji wa timu.
I don't prefer to lose, but if there are problems, for me the future, I work for the future.
Harambee Stars wataondoka nchini siku ya Jumatano. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.
Kwingineko ni kwamba Allan Wanga, Eugene Asike na Jesse Were ni miongoni mwa wachezaji ambao wametemwa na kocha Adel Amrouche kutoka kwenye kikosi ambacho kilikuwa kikifanya mazoezi kwa siku kadhaa hivi sasa. Wachezaji wote wanane ambao wanasakata soka nje ya nchi walijumuishwa. Kwa jumla ni wachezaji 19 ambao watakuwa kwenye msafara wa siku ya Jumatano kuelekea Calabar, Nigeria kwa mechi ya kutafuta kufuzu kwa kombe la dunia mwakani nchini Brazil. Arnold Origi na Duncan Ochieng ndio magolikipa watakaosafiri. Mchezaji wa kiungo cha kati wa FC Leopards Paul Were, Francis Kahata wa Thika United na Jacob Kelly wamejumuishwa kwenye kikosi hicho. Uzoefu wa Mulinge Ndeto wa klabu ya Ulinzi Stars pia utategemewa siku ya Jumamosi. Rama Salim, Michael Mungai, Kevin Omondi na Anthony Akumu wote wa klabu ya Gor Mahia wametemwa. Wengine waliotemwa ni Peter Opio wa Tusker, Bob Mugalia wa Sofapaka na Anthony Kimani pia wa Sofapaka. Michuano ya chipukizi ya tenis barani Afrika ilianza rasmi hii leo maeneo ya Nairobi Club. Wa Kenya waliandikisha matokeo tofauti kwenye siku ya kwanza. Upinzani ulikuwa mkali, lakini kwenye mchuano wa wavulana wasiozidi umri wa miaka 14, Mkenya Shel Kotecha aliweza kustahimili makali yake ya Sira Kadede kutoka Ethiopia na kushinda mechi hiyo kwa alama 6-2, 6-3. Mkenya mwingine Abigail Tare hakuwa na bahati kwenye siku ya kwanza na hivyo basi aliweza kushindwa na Georgina Kiandao kutoka Tanzania kwa seti za 6-3, 6-4. Kwenye mechi ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 14 hapo kesho kutakuwa na Wakenya Shel Kotecha, Ahil Saleh na Josephat Garo Tonia Kubai pamoja na Faith Nyabera.
Utatoa hatma ya serikali ya Kenya baadaye. Kando na hatma hiyo basi, ni uamuzi ambao vile vile utaiweka idara ya mahakama katika ratili, hasa baada ya idara hiyo kuwa inajitegemea kivyake bila shinikizo la mtu yoyote. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.